Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, kipindi ambacho kinakuwa kinakukutanisha na watu ambao wame experience vitu tofauti katika maisha yao. Kama ilivyo utaratibu, vitu hivi vinakuwaga sio rahisi, kwa maana sio vyepesi, ni vitu ambavyo ni vigumu zaidi katika maisha yao kiasi ambacho hawawezi kuvisahau. Leo niko Moshi na niko na mdada hapa. Mkasa wake kidogo unastua, sio mdogo pia, ni kwa sababu ni mdada ambaye kwanza aliacha shule, lakini kuna mtu ambaye alimwachisha hiyo shule ambaye alimrubuni kidogo. Lakini mbaya zaidi ni kuwa katika kumrubuni akamwambia, akamtambulisha nyumbani kwao, na alivyofika kule sasa ndo akakutana na vitu vya ajabu katika ile familia yao, kwa sababu wale walikuwa na utaratibu wa kwanza, ukitaka kuonana na wakwe lazima uvue nguo zako zote, yani wale wote watu wote wa pale nyumbani wakuone ukiwa uchi kabisa wa mnyama. Kwa hiyo kilichokuja kutokea, akakaa pale, ilikuwa wiki bado haijatimia, ikabidi akimbie, na alikimbia akiwa uchi kabisa wa mnyama. Ni story ambayo inasikitisha. Niko naye dada hapa, tunazungumza naye. Dada, habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Na kusikia kwa mbali, japo tupo karibu. Hapa ni Moshi sehemu gani?
Boma.
Boma.
Ndio.
Nataka nifahamu mwanzo kabisa ambako ulikuwa kwanza tupate historia yako. Umeanza, umesoma shule ya msingi wapi kidogo, kama na sekondari pia wapi?
Nimesoma shule ya msingi Hai, nikamaliza mpaka darasa la 7, nikafanikiwa kufaulu, nimefaulu shule ya sekondari Boma, Boma sekondari. Nikasoma mpaka kidato cha 3. Hapo ndio ikawa mwisho wa masomo yangu.
Kwa nini ilikuwa mwisho?
Niliachishwa shule na mwanaume. Huyo mwanaume ambaye nilikutana naye kipindi ambacho nilikuwa naelekea shuleni. Alinirubuni akanidanganya kwamba ananipeleka kwao kwenda kunitambulisha anioe, lakini haikuwa hivyo.
Kabla ya hapo, kwanza nataka tumzungumzie kidogo huyo mwanaume aliyekurubuni, aliyekudanganya. Sawa. Ulikuwa unakutana naye mara ngapi? Ilikuwa tu ni siku ya kwanza ukamkubalia, au kulikuwa kuna siku kadhaa ambazo ulikutana nazo na ukamchelewesha kidogo mpaka kuja kumkubalia?
Ilichukua muda kidogo. Nilikuwa nikikutana naye, nilikutana naye, yani ilichukua muda kidogo mpaka kumkubalia, mpaka tukaingia kwenye mahusiano. Na ilikuwa kukutana naye ilikuwa siku ya Jumamosi, tukiwa tunaenda kwenye masomo ya ziada shule. Ndo nilikutana naye. Ndo mpaka akanifungukia kwamba ananipenda na mimi nikaamua kumkubalia.
Ambacho sasa nataka nikifahamu. Ulipata bahati ya kumjua vizuri, yani kwa maana kujua na historia yake, labda familia yake pale, au ulikuwa bado hujui kipindi hiko?
Nilikuwa sijui chochote na kwanza hakuwahi kuniambia kwamba wazazi wake wanakaa pale. Aliniambia wazazi wake wapo mkoa mwingine. Na nilikuwa nakutana naye yeye kama yeye basi, na wala kwake kwao sijawahi kwenda. Aliniambia kwamba wazazi wake wapo mkoani. Hivyo tu nikamwamini.
Ulikuwa anaishi maeneo gani?
Alikuwa anaishi, yani alikuwa anaishi mtaa pale pale, lakini alikuwa kijana ambaye hajulikani, sio mzoefu wa pale, kwa sababu nilikuwa nakutana naye nikiwa naelekea shuleni. Ndio.
Alikuwa anafanya shughuli gani?
Mfanya biashara.
Sawa. Sasa nataka tuingie pale kwenye point kabisa rasmi ambayo ni kubwa zaidi. Uliniambia alikutorosha. Ilianzaje?
Aliniambia kwamba ananipenda, nikamkubalia, lakini ikachukua muda sana kumwamini. Ilienda kama miaka 2, sababu nilikuwa form 2. Alikuja kunitorosha nikiwa form 3, kwa mwaka mmoja tulikuwa kwenye mahusiano. Kwa vile tulivyokuwa tuna kwenye mahusiano nilimpenda sana na nilimzoea. Aliniambia yani kitu chochote ambacho atakachoniambia siwezi kumkatalia. Kwa hiyo hata alivyoniambia kwamba kutoroka haikuwa ngumu sana kwangu. Nilikubali kirahisi rahisi tu mpaka nikaondoka naye.
Umeniambia ilikuwa nataka kufahamu, sawa. Kwanza nyumbani ulijua?
Nyumbani hawakujua
Kwa nini hukusema?
kwa sababu bado nilikuwa nasoma na mzee wangu yani hata ningemuelezea asingenielewa. Namjua mzee wangu ni mkorofi na ni mkali. Alitamani sana mwanae nisome mpaka nije, yani mpaka nifike chuo, lakini haikuwa hivyo.
Kwa nini wewe ulimkubalia sasa huyo mwanaume wakati ukiangalia mzee wako kabisa anatamani ufike chuo?
Nilimpenda sana. Yani ndio hivyo yani nilimpenda yani mpaka ikafikia stage simsikilizi mtu yoyote kwa sababu alikuwa moyoni. Yani kitu chochote atakachoniambia nilikuwa nafanya hivyo.
Haya, sasa nielezee siku ambayo imefika sasa hatua na yeye akasema sasa tuondoke. Safari kwanza ilikuwaje?
Nilikubali, akanielezea kwamba nataka niende nikakutambulishe kwetu, nikamkubalia, tukaondoka, tukapanda gari vizuri basi.
Na kurudisha nyuma kidogo, sawa? Wakati unatoroka, wewe ni mwanafunzi, unaishi nyumbani, ukienda shule mara nyingi lazima uvae sare za shule. Ulitoroka siku gani na ulitumia mbinu gani mpaka wazazi hawakujua?
Nilitoroka siku ya Jumamosi na siku hiyo nilidamka sana mpaka mamangu alishangaa. Sio kawaida yangu kwa siku hiyo kuamka mapema. Niliamka mapema nikafanya kazi zangu za nyumbani. Mama aliniuliza, leo mbona umewahi sana? Nikamwambia kwamba tuna mtihani, tunatakiwa tuende tukafanye. Nikavaa sketi ya shule, juu nikavaa blouse ya nyumbani. Ndani ya begi nikatia nguo zangu baadhi. Nikaondoka. Nilivyoondoka, nilifika vizuri shuleni. Nilipofika shuleni nikaingia chooni, nikabadilisha nguo zangu, nikavaa nguo za kawaida tu za uraiani, nikatoka nikaondoka.
Ndio ukakutana na yule mtu sasa kwa ajili ya safari.
Ndio nikakutana naye sababu nilikuwa na simu na hiyo simu nilikuwa natumia bila wazazi wangu kujua. Tukawasiliana, akaja ndio tukakutana, ndio tukaondoka.
Ilikuwa ni safari, ilikuwa ni siku hiyo hiyo au mlilala sehemu kisha mkaondoka siku inayofuata?
Hatukuondoka siku hiyo hiyo. Tulienda guest tukalala. Alfajiri saa 10 ndio tukaanza safari ya kwenda mkoani
Ni mkoa gani?
Rukwa.
Rukwa.
Ndio.
Rukwa sehemu gani? Au hutaki kuniambia?
Yaani ni mkoa wa Rukwa. Huko sehemu zingine sitotaja.
Nimekuuliza kwa sababu before tujaanza kufanya story uliniambia hutaki kuitaja ile sehemu, na mimi pia nimeona sio mbaya. Sasa nataka unielezee wakati ulinisimulia pale, wakati umefika sasa katika kile kijiji ambacho mnatakiwa muende, kuna sehemu mlifika na mkatakiwa wewe sijui uvue nguo, ilikuwaje?
Kweli nilitakiwa nivue nguo. Nilivyoshuka kwenye basi, yani tulivyokaribia pale nyumbani kwao, alinionyesha kwa mbali sana. Unaona ile nyumba pale ndo nyumbani kwetu. Kuna bibi yangu, kuna mama yangu na baba yangu. Ndio tunaokaa, ndio naoishi nao pale nyumbani. Kwa hiyo ni kawaida yetu, kwa sababu wewe naenda kukutambulisha, ni lazima uvue nguo utembee uchi mpaka pale kwetu. Nilishangaa sana, nilimuuliza kwa nini nivue nguo wakati naenda kwa wakwe zangu? Sio aibu? Akaniambia hiyo ndo desturi yetu na ndo tamaduni yetu, kwa hiyo natakiwa ufanye hivyo. Nilikataa, lakini mwisho wa siku alinilazimisha sana. Akaniambia kama hivyo na kuacha hapa urudi mwenyewe ulipotoka, sikupi nauli na kuanzia leo tusijuane, tuachane kama hutaki kutimiza hivyo. Nikaamua nivue, nikavua nguo, tukatembea mpaka pale kwao, tukafika nikakuta ndugu zake, nikawasalimia vile vile nikiwa uchi. Wakanikaribisha ndani. Yaani kitendo cha kuingia ndani ndo nilipogaiwa nguo zangu, nikavaa nikaa kama sababu pale niliwakuta wamevaa nguo kama kawaida. Nilivyofika nikawasalimia vile vile nikiwa uchi, wakanikaribisha ndani, ndo nikagaiwa nguo zangu nikavaa.
Hizi mila ziko Tanzania?
Hizo mila zipo, lakini nilishangaa sana. Nilikuwa mbishi kidogo. Sikutaka kutimiza kwa muda ule. Nilikuwa kwanza namuuliza, kwa nini niende kwa wazazi wako nikiwa uchi? Hivi hujui kama ni aibu? Akaniambia Hizo ndo mila zetu, kwa hiyo inabidi ufanye hivyo. Basi katika kubishana kwingi ikabidi nitimize kama alivyosema. Nikavua nguo mpaka nikafika pale kwa wazazi wake. Nilipofika kwa wazazi wake nikawasalimia vile vile nilivyokuwa uchi wa mnyama.
Hawakushangaa wazazi au ilikuwa kawaida?
Wazazi hawakushangaa, paka wazazi hawakushangaa vile walivyoniona. Kile kitendo cha kusalimiana nao kunikaribisha ndani, ndo nikagaiwa nguo zangu nikavaa.
Ukiwa umeenda ukweni, kwa sababu pale ni ukweni, nataka uniambie ndani ya usiku ule ulipofika mlizungumza nini sana, ukiwa wewe ni mtoto wa kike ambaye umepelekwa pale kwa ajili ya mtoto wa pale kukuoa, wale wakwe mlidiscuss nini sana?
Tulichoongelea pale ni kuhusu maisha yetu baada ya kuoana itakuwaje. Wazazi walituuliza tumejipangaje, tukawaelezea, na kusema kweli tuliwaficha kwamba sisomi. Waliniuliza nimeishia kidato cha ngapi, nikamwambia nimeishia form 4, nimefeli, nimeamua kuolewa. Wakaniuliza kuhusu wazazi wangu, nikawaambia kwamba wazazi wangu wamekubali kila kitu, ndio maana tukafunga safari kuja huku. Wazazi wakatuuliza kuhusu baada ya ndoa tutaishije, wakaongea na, lakini baada ya hapo mimi nikatoka nje na mama mkwe wangu, tukaenda kukaa nje. Nikamwacha mzee na mwanae wakiwa wanaongea. Kwa baada hapo sikujua alichokuwa anaongelea ni nini zaidi.
Wakati mmefika ambako ulitakiwa uvue nguo, ilikuwa ni mchana au usiku?
Ilikuwa mchana.
Majirani hawajawaona?
Waliniona, majirani walikuwepo hadi wapita njia, lakini nashangaa kuwa na ule mshtuko wa kunishangaa kwamba kwa nini nipo uchi. Mpaka mwenyewe nilishangaa. Nilikuwa natembea kwa aibu sana kwa kujificha ficha, lakini majirani walikuwa hawajaonyesha kwa kushtuka kwa kile kitendo.
Siku ya kwanza, kabla ya hapo kwanza, kuna kitu nilikuwa nataka nisahau. Siku ile umefika ukweni, yule ni boyfriend wako, pale ni kwao. Ulilala na yule boyfriend au ulipewa chumba chako au ulilala vipi?
Nililala na yule yule mume wangu, mchumba wangu, nililala naye. Tuligaiwa chumba, tukalala mpaka asubuhi. Nikalala vizuri tu kama kawaida mpaka asubuhi, kukakucha, nikaendelea na kazi za pale nyumbani, sababu si unajua mgeni, hata kama mgeni huwezi kujiweka ugeni zaidi. Nikachukua vyombo nikaanza kuosha, nikaingia chumbani kwa mama yake nikakuta nguo, nikachukua nikafua, nikawa nafanya vikazi vya pale vidogo vidogo basi.
Umenitajia chumbani kwa mama, mara nyingi sio rahisi kuingia. Ni chumbani au ulipewa nguo?
Alinipa nguo. Nilimwambia kwanza mama una nguo chafu, akaniambia ingia chumbani hapo zipo. Ndio nikaingia chumbani kwake nikachukua nguo nikaenda kufua.
Siku ya tatu ilikuwaje?
Siku ya tatu ilikuwa siku ya shida sana.
Kulikuwa kuna nini?
Yaani usiku sikupata usingizi kabisa, yani sikuweza kulala kwa mauzauza yaliokuwa yanatokea mule ndani. Yaani mpaka mwenyewe nilishangaa kwa nini? Yaani ni tupo wawili kwenye kitanda, usiku mnene sana. Nashangaa kuna jitu la ajabu limetokea, limelala pembeni yangu. Yaani kadri ni jitu refu. Yaani jitu refu, yani hata sijui hata nilielezeje.
Ulikuwa uko peke yako?
Nilikuwa na mume wangu, wote tumelala.